Leo nataka nikwambie jambo ambalo litaweza kusaidia. Mpende adui yako kama unavyojipenda. Love your enemy the way you love yourself. Mpende adui yako kama nafsi yako. Nafsi ni sehemu ya mwili wa mwanadamu au ni sehemu ya maisha ya mwanadamu ambayo ina akili, ina hisia na maamuzi. Tunapojipenda lazima tutumie akili, tutumie hisia na tufanye maamuzi sahihi. Vivyo hivyo lazima tuwapende maadui zetu kama nafsi zetu kwa kutumia akili, hisia na maamuzi. Adui ili umpende na iwe kimungu ni kutomwogopa wala kutomwamini, bali ni kumheshimu na kumwombea na kumbariki na kumwachilia. Hakuna upendo zaidi ya huo. Unapokiachilia kitu, unapokisamehe kitu, unapokibariki kitu, unapokiombea kitu, hakuna upendo zaidi ya huo. Unapokisaidia kitu, kuna wakati adui yako anahitaji msaada wako wa kifedha, wa kiuchumi. What could you do? Maisha ni safari ambayo lazima ujue wewe unatakiwa uchukue hatua ya msingi. Hatua hiyo ya msingi ni hatua gani? Ni lazima ujue kwamba ninapofanya hili jambo, ninapochukua hili jambo, ninapopigania hili jambo, je, hili jambo ninalolipigania, ninalolifanya, ninalolizungumzia juu ya adui, juu ya mtu mwingine, je, linampendeza Mungu au halimpendezi Mungu? Maisha ni safari ambayo Mungu huwabariki hata wasio na shukrani na hata waovu. Mungu huwaombea na kuwaachilia wale ambao hata hawamkumbuki wala hawana muda nao. Mungu anawalinda, anawapa uhai, anawapa afya, anawapa uzima, na mpaka sasa maisha yao unakuta yanaenenda katika misingi ambayo hawamkumbuki Mungu, lakini wanapata furaha ya Mungu, mvua ya Mungu, upepo wa Mungu, afya ya Mungu, uzima wa Mungu. Kuna wewe vivyo hivyo, jua yule anayefanya mema juu yako na anatamani na wewe ufanye juu yake. Bariki anayekuudhi, anayekulaani, mwombee anayekuudhi, samehe aliyekukosea, achilia uliyemshikilia. Unajua, unapokuwa umeshikilia mtu ni uko gerezani. Unapokuwa umebeba kitu, anayeumia siye aliyebebwa, ni yule aliyebeba. Unapobeba kitu, anayeumia siye yule aliyebeba, aliyebebwa ni yule aliyebeba. Unapombeba adui ukaacha kumwachilia, anayeumia wewe, anayetumia gharama kubwa ni wewe. Maana ukiwa umebeba mzigo, unaweza kutafuta hata bodaboda sehemu ambayo ungetembea kwa mguu. Unaweza kupanda gari sehemu ambako ungeenda kwa miguu. Ungeweza kunyanyua mikono, lakini umefungwa mikono yako kwa sababu unamvuta, umemshika adui yako kamba. Leo achilia, samehe, bariki, fanya jambo ambalo litaweza kukusaidia wewe uweze kupiga hatua kubwa Katika Kristo kwa kusamehe na kuachilia na kubariki wote ambao wanawaza mabaya. Ukianza leo, ndani ya muda mfupi utaona Mungu anafanya jambo. Mathayo 6:14-15 anakwambia samehe ili na wewe usamehewe. Luka 6 kuanzia mstari wa 20 na kuendelea anakwambia bariki ili ubarikiwe, achilia ili uachiliwe. Haya ndo masomo au hii ndo hekima itakayoweza kukufanya Mungu akuone, uwashinde maadui kirahisi na uogopeke kila mahali na yule anayetaka kukuangamiza. Nawapenda in Jesus name. Shalom.